Haleluya, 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 haleluya. Haleluya CBE, haleluya. Haleluya CBE, haleluya. Nisikie vijana walioko mahali hapa wanaoweza kumpa Yesu shangwe nzuri za makofi na vigelegele. Biblia inasema na waagizeni nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda shetani. Nataka nisikie vijana ambao tayari wamemshinda shetani kwenye malango haya, malango ya saa hii, nisikie wakimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Wako wapi waliomshinda shetani? Ah! Ah! Iwe Satani tinouya wauri weso wapi vigelegele? Sema juu kwa miguu yako, sema juu kwa miguu yako, sema juu kwa miguu yako, sema juu kwa miguu yako. Eta ta eta ta eta ta eta ta.
Hallelujah.
Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah, Jehovah Nisi, Jehovah, Jehovah Shalom, Jehovah Likadeshi, Jehovah, take him higher.
Hi. Hi, hi. Hi. Hi, hi. Hi, hi. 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 Hi, hi. Hi. Eh, eh. Hi. Hi, hi.
Eta, ta, eta, ha, eta, ta, eta, ta, eta, ta.
Hi. Hi, hi. Hi. Hi, hi. Hi. Ta. Hi. Hi, hi.
Wako wapi washindi hapa?
Amen. Amen.
Nisaidie kumtikisa jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie umeagizwa, wewe ni kijana. Nisaidie kumtikisa wa kushoto na kulia, mwambie umekwisha mshinda shetani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, nataka nione watu ambao wameinuka hapa. Roho Mtakatifu ananiambia majira na malango ya saa hii usiku, kuna watu Mungu anakwenda kuwainua kwenye viwango ambavyo hawakuwa navyo. Kuna pahala Bwana Yesu anakupeleka ambako hujawahi fika. Oh, nasema kuna hatua Yesu anakuingiza. Oh! Ay, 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 ay. This is powerful. Kuna malango adui alikupeleka, lakini leo Yesu anakutoa kwa jina la Yesu. Kuna supplementary ilipangwa uipate, lakini Yesu anakuepusha nayo. Nasema hakuna atakaye discontinue anayemtumainia Bwana. Nasema hakuna atakaye feli anayemtumainia Bwana. Daudi anasema wamtumainio Bwana wamefananishwa na mlima Sayuni. Wow! Daudi anasema wamtumainio Bwana wamefananishwa na mlima Sayuni, hawatatikisika, wanadumu. Hawatatikisika, wanadumu milele. Kuna masomo ya mtu adui amepanga yaanguke, lakini nasema yatadumu. Kuna hatima ya mtu shetani anataka kuichukua, lakini nasema hakuna hatima itakayoibiwa. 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 Sema yes, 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 yes. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Daudi anasema wale wanaomtumaini Bwana amewafananisha na mlima Sayuni. Oh, mlima Sayuni hautatikisika, wakaa milele. Masomo yao hayatatikisika, yatakaa milele. Wazazi wao watatikisika, watakaa milele. Kazi zao hazitatikisika, watakaa milele. Ujana wao utatikisika, watakaa milele. Haleluya.
Nisaidie kumtikisa jirani yako wa mkono wa kushoto, mwambie jirani, na mtu asiudharau ujana wako. Yeyote asiudharau ujana wako. Yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Uwe kielelezo katika upendo na mwenendo na tabia. Yeyote asikudharau. Nasema watoto wa Mungu, imefika wakati ambao hatutaki dharau. Ukienda kwenye masomo, ukisoma, Yesu akusaidie, wasikudharau. Mashanda rabosoya. Chukua nafasi yako nzuri uketi na Mungu akubariki. Naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Namtumikia Mungu katika kanisa la Shilloh Prayer Center and Church. Huduma yetu iko Maina, jirani na shule ya Alliance Girls. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaye mke mmoja na mke wangu ni mwanamke. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa hapa. Lakini pia tumeambatana na watumishi wa Mungu kutoka kanisani kwetu. Tumeambatana na watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika department ya media. Kwa sababu wako busy, nikiwataja watanyoosha mkono, utawajua kwa majina yao. Tunaye mtumishi wa Mungu anaitwa Alfred, anaweza kupungia mkono tu pale alipo afu ukamuona. Lakini pia yupo mtu wa Mungu David, naye pia anaweza kupungia mkono ukamuona. Namshukuru Mungu kwa sababu mke wangu tayari amejitambulisha, lakini akupungie mkono tena. Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa sababu na mimi pia nilikuwa mwanafunzi kama wewe, lakini Yesu akanitoa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ninaamini na utakapoondoka CBE, ukienda mtaani, mtaa utakuwa umepokea jemedari. Nasema mtaa utakuwa umepokea jemedari. Hallelujah. Hallelujah. Wakati najiuliza sana, wakati mwenyekiti amenipa mwaliko wa kuja hapa, nikajiuliza Mungu, nikafanya nini? Mungu akaniambia nimekupa kufanya kazi ya uhunzi leo. Wahunzi wanarefom vyuma, wanatengeneza vyuma vingine imara. Wanareform vyuma, wanatengeneza vyuma vingine imara. Wakati mwingine wanareform vyuma chakavu, wanatengeneza nondo zingine mpya zitakazosimamisha magorofa, oh, yasianguke. Nguzo zinainuka hapa kwa jina la Yesu. Nasema waokozi watainuka usiku wa leo. Nasema nguzo zitainuka usiku wa leo. Hallelujah. Zitainuka nguzo hapa, zitaenda kwenye field ya accountants, zitafanya maajabu. Zitainuka nguzo hapa, zitaenda kwenye marketing, zitafanya maajabu. Zitainuka nguzo hapa, zitaenda kwenye education, zitafanya maajabu. Zitainuka nguzo hapa, zitaenda kwenye human resource, zitafanya maajabu. Zitainuka nguzo hapa, zitaenda kijijini kwenye agriculture, zitafanya maajabu. Zitainuka nguzo hapa, zitaenda kwenye business, zitafanya maajabu. Yesu anakwenda kutengeneza watu hapa. Mwambie jirani yako unatengenezwa usiku wa leo. Mwambie unatengenezwa usiku wa leo. Hallelujah. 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 Wangapi wako na amani usiku huu? Mimi naamini mpaka tunamaliza hapa Yesu atakuwa ameisha kuhudumia. Bwana asifiwe. Naamini mpaka Yesu atakuwa amekuhudumia. Mungu awabariki viongozi wa serikali ya wanafunzi. Mungu awabariki viongozi wa mnahitaji hizi fellowship. Nisikia kuna USSF, I don't know, T T T C M T, TMC, CASFETA, Kasa, Tafes. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize nikwambie kabla siendelea kuhubiri sana. Hizi ni platform ambazo zinatutengenezea watu ambao wakienda duniani wanakwenda kubadilisha dunia. Unajua kwa nini? Kitabu cha Obadia kinasema siku hizi za mwisho watainuka waokozi. Maana yake ni kwamba dunia inaenda, lakini kuna nyakati wanatakiwa kuinuka watu watakaoenda sehemu wakafanyika kuwa waokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amini tu Mungu, usiku huu ambao uko hapa si bure. Kuna viwango Yesu atakufikisha na kuna viwango Yesu atakuvusha. Yalionekana kuwa magumu kwako, Yesu anaweza akayafanya kuwa mepesi siku moja. Yeye aliyetikisa malango ya gereza hawezi kushinda kwa kufanya akakupa ufahamu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasema, asante, nimeona kumbe kuna watu wako wamejiandaa kujifunza. Nimesema Kumbukumbu na kuna wamefunua. Fungua Kumbukumbu la Torati 28 ndio nimeanza. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Nitaanza na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote atakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Oh, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kama alivyokuapia, utakapoishika maagizo yake. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika na uzao wa nchi na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyokuapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubariki kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hii Kumbukumbu ya Torati. Haya ni maneno ambayo watumishi wa Mungu, acha nikwambie, haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu, Mungu anakuzungumzisha, anataka asaidie future yako. Future za watu wengi zimeharibika. Kesho za watu wengi zimeharibika. Masomo ya watu wengi yameharibika. Ujana wa wengi umeharibika. Maono ya wengi yameuawa kwa sababu watu wameshindwa kusikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kutunza kufanya maagizo anayoyaagiza Mungu. Niamini, kuna watu tangu zamani walikuwa na vitu, walikuwa na vision, walikuwa na mission. Pamoja na kuwa na vision wakawa na mikakati ya kufanikiwa, lakini hawakufanikiwa. Mtu anaweza akakupa business plan, akakupa business idea, akakuonesha hii ndio business idea, akakuonesha kabisa, lakini amini asifanikiwe. Kuna wakati mtu anaweza asifanikiwe, japokuwa alikuwa na idea nzuri, alikuwa na mawazo mazuri, alikuwa na ufahamu mzuri. Maandiko yanasema nini kwenye kitabu cha Mhubiri? Anasema si kila wenye akili wanaopata chakula, si kila wenye mbio wanaoshinda katika michezo, si kila Wenye maarifa wanaojipatia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, Mungu akubariki sana, Yesu akuinue akutunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kupatana na mchungaji ana maono makubwa makubwa, hata kama yuko peke yake mmoja, lakini kule Mungu anamuonesha anampeleka ni pakubwa, lakini changamoto yake ikawa ni kwenye shida ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo akifeli kwenye kusikia sauti ya Mungu, tutakuwa na mchungaji asiyeonyesha matokeo. Tukiwa na wasomi wasiosikia sauti ya Mungu, tujiandae kuwa na wasomi wasioonesha matokeo. Tukiwa na wafanyabiashara wasiojua kuisikia sauti ya Mungu, tujiandae kupata wafanyabiashara wasioona matokeo. Kuna watu wanajua biashara, kuna watu wamesoma biashara, kuna watu wamezaliwa ni wafanyabiashara, kuna watu wamezaliwa nyumbani kwao hakuna hela, wako darasa la pili, wanatoka shuleni, wanapika mandazi, wanaenda kutengeneza stendi ya mabasi, au sio? Lakini mtu huyo utamkuta ameanza biashara tangu akiwa mdogo, lakini mpaka anakuwa mkubwa biashara inamshinda na haoni matokeo. Changamoto ni kwamba watu hawajui na wameshindwa kuisikia sauti ya Mungu. Na wakati Biblia imesema kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yote akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki juu ya mataifa yote. Maana ni kwamba baraka ambazo mwanadamu anatakiwa azipate zote duniani, chanzo chake zinatokana na kuisikia sauti ya Mungu. Maana ni kwamba hakuna baraka mwanadamu atapata duniani kama hajasikia kutoka kwa Mungu sauti yake na akatunza maagizo aliyopewa na Mungu na akayafanyia kazi. Haleluya. Inawezekana wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini kuna kitu Mungu anakusemesha. Kuna sauti unaisikia inakwambia. Kuna maneno ambayo Mungu anakuambia kuhusu biashara. Kuna maneno ambayo Mungu anakuambia kuhusu kipaji chako. Kuna maneno ambayo Mungu anakuambia kuhusu huduma yako. Lakini unasema mimi ni mhasibu bana, mimi ni mhasibu, mimi ni mhasibu, nimesoma uhasibu, kwa hiyo I can't do anything tofauti na uhasibu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zimejificha kwenye kuisikia sauti ya Mungu, au sio mwimbaji? Mungu akubariki, huduma yako ni nzuri. Mungu abariki wengine wote ambao mmemtumikia Mungu hapa. You people, you are so powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kusikia sauti ya Mungu ndio ufunguo wa baraka zote. Ndio maana tumesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mpaka mstari wa 14. Unaona Mungu anazungumzia kuhusu kumbariki mwanadamu, kuhusu kumuinua mwanadamu. Lakini mwanzoni kuna ufunguo. Yaani hili ni jumba la baraka. Unanisikia vizuri? Hili ni jumba la baraka. Lakini Mungu amemkabidhi mwanadamu ufunguo. Ufunguo ni kuisikia sauti ya Bwana Mungu, kufanya na kutunza maagizo ambayo Mungu anayaagiza. Kwa hiyo kama tuna watu wasiofanya na kutunza maagizo ambayo Mungu anayaagiza, maana yake ni nini? Maana yake hatuna watu wanaotarajia kujipata. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, utajipata kama utaisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna watu kwa shetani kule wanaisikiliza sauti ya shetani. Hata akiwaambia wapelekewe, shetani akiwaambia anataka kichwa cha albino, watatoa kichwa cha albino watampelekea shetani. Alafu utakuta kuna Wakristo hawataki kusikia sauti ya Mungu kabisa. Hata ile tu ya kwanza, utakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sawa, sasa mimi nataka nikupe siri za mafanikio. Na ndio nimeanza na huo ufunguo wa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaandika siri ya kwanza ya mafanikio ni kuisikia sauti ya Mungu. Kuisikia sauti ya Mungu. Success ni neno pana sana, neno pana sana ambalo limegawanyika mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi mtumishi wa Mungu, I can define success kulingana na mazingira yangu. Wewe mwanafunzi, Unaweza ukaitafsiri mafanikio kulingana na mazingira yako ya shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yako kwenye masomo, kufaulu kwako, hayo ni mafanikio. GPA nzuri ni mafanikio. Bwana asifiwe. Kusoma kumaliza semester bila supplementary ni mafanikio. Kusoma ukamaliza ukiwa na afya njema ni mafanikio. Katika kila jambo chini ya jua lina majira na wakati wake. Huu wakati uko hapa chuo, mafanikio yako yanapimwa kwenye masomo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunatarajia tukuone unafanikiwa kwenye masomo. Au Biblia inasemaje mchungaji? Inasema mpenzi, na kuombea ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Number one principle of success is hearing the voice of God. Kuisikia sauti ya Mungu. Sasa wacha nikupe siri. Ili kusudi wasije wakakutisha. Hizo watumishi wa Mungu, wainjilisti, mitume, wachungaji. Bwana ameniambia, Bwana ameniambia. Na inawezekana kuna watu hapo wanawaambia wadada, Bwana ameniambia wewe ni mpenzi wangu. Mwambie we, wacha. Wacha mara moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana hawezi kuambia uambie watu hivyo. Haleluya, haleluya. Unasikia? Sasa ili usije ukatishwa na zile Bwana ameniambia, nisikilize nikwambie, ili wewe ujue Bwana waga anawaambia wapi watu. Biblia inasema hivi, kabla hawajaomba nimewasikia, na wakingali katika kunena ninatenda. Unasikia hiyo point? Kabla hawajaomba nimewasikia, na wakingali katika kunena ninatenda. Maana yake ni nini? Mungu anaanzaga kujibu watu wakiwa kwenye maombi. Lakini changamoto ya watu huwa wanasubiri wamalize maombi waliopanga kuomba. Wakishamaliza maombi wakae pembeni wamsubiri Mungu awajibu. You are wasting your time. Watu wengi waliojibiwa na Mungu walijibiwa titi for tati. Mwambie jirani yako titi for tati. Papo hapo. Haleluya. Hana, Biblia inasema akawa amekaa hekaluni analia, anabubujika, anamwambia, "E Mungu, nikumbuke mimi mjakazi wako na unijalie mimi mjakazi wako mtoto mume. E Mungu, ukinijalia mjakazi wako mtoto mume, mimi nitamtoa madhabahuni pako, wala wembe hautafikia kichwa chake." Kuhani Eli akamkuta analia, anatetemeka, anabubujika, akamwambia, wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Sasa hivi saa 3 asubuhi umeshalewa. Bwana asifiwe. Kama wewe ambavyo unaweza ukawa umepata na matatizo, mtu ana supplementary 3, masomo matatu yote amefeli. Kati ya mangapi? 6 matano. Bwana Yesu sana. Kati ya 6 amefeli matatu. Analia. Analia. Machozi. Akienda kuomba mtu mwenye shida, akianza kuomba anaanza kubujika. Baba Yesu, Yesu, Yesu ni Mungu. Mchungaji anakuja na mwana, wewe mbona unalia hivyo? Unalewa saa 3 asubuhi. Angekuwa mshirika wa sasa angesema mchungaji gani huyu? Hana hata roho ya Mungu. Mateso nilionayo yote anakuja ananiambia mimi nimelewa. Lakini mwanamke kwa hekima akamwambia, Bwana wangu, usimdhanie kama mjakazi wako amelewa mvinyo, lakini nimemimina roho yangu kwa Bwana ili Bwana anikumbuke. Kama vile unaomba Mungu akumbuke masomo yako, akumbuke wazazi wako. Unajua kila mtu hapa waga ana kamzigo kake. Inawezekana kuna mtu hapa ana kamzigo, wewe unaona mnasoma hapa, kumbe kamzigo kake ni ndoa ya baba yake. Sio, unanielewa? Kule nyumbani baba na mama azipandi. Yaani mama ni chui, baba ni simba. Baba akisema mama anasema atamani hata likizo ifike. Maana akienda nyumbani kule ni changamoto. Kwa hiyo akienda kwenye maombi analia. Kwa hiyo anasema umelewa. Ingekuwa washirika wa leo wangekasirika kusema kuhani mgani huyu? Hana hata roho ya Bwana. Umeshindwa kuoneshwa na Mungu kwamba na matatizo. Hauna hata roho ya unabii ukaona kwamba mimi mtumwa wa Bwana nina shida 1 2 3, unaniambia nimelewa mvinyo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya.
Kuhani akamwambiaje mwanamke? Kumbuka ulikuwa ni wakati wa nini? Wa maombi. Kuhani akamwambia mwanamke, majira kama haya mwakani utapakata mtoto. Maana yake nini? Akiondoka kwenye maombi asiende tena kusikilizia majibu. Aondoke kwenye maombi akiwa na majibu kwamba majira kama yale mwaka ujao nina mtoto. Biblia inasema hivi, Hana akaondoka kwa moyo wa kuchangamka. Unajua kwa nini anaondoka kwa moyo wa kuchangamka? Kwa sababu ameshaambiwa majira kama haya mwakani utapata mtoto. Kwa hiyo Hana ameondoka na uhakika kwamba ngoja niende nyumbani, najua nimsikilizie Mungu mpaka mwezi wa 9 mwaka kesho. Bwana asifiwe. Sasa hivyo ndio Mungu anavyosema na watu. Wakati unaomba utasikia Mungu anakuambia kitu. Wakati umefunga siku 7 ulisikia Mungu anakuambia nini kuhusu masomo yako? Mungu alikwambia sasa ndugu yangu. Unasikia sasa Mungu anasema hivi. Wakati unaomba labda ulifunga siku 3, sawa? Wangapi tuko pamoja hapa? Paka kule nyuma tuko pamoja? Au mnatuombea kule nyuma? Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja Mungu awabariki. Sasa inawezekana ulifunga na kuomba siku 7. Sasa wakati ule umefunga na kuomba, Mungu akaanza kufanya nini? Kukusemesha. Anakusemeshaje? Inawezekana umemaliza kuomba umesema amina, alafu ukaanza kufikiria kama ni mawazo yanakuja kichwani. Mungu anakuambia sasa ndugu yangu, ungeenda kwa fulani, niko na mtumishi Mungu. Elia. Sasa wewe madam Furaha. Sasa Furaha mwanangu, ungeenda, wewe unajiambia mwenyewe, lakini mimi Furaha kama ningeenda kwa Elia, Elia waga ni mtaalamu wa business mathematics. Nikienda kwa Elia kwa sababu huwa anajua business mathematics, nikamwambia Elia, jamani, ni sovia kaswali. Elia akasema hapana bwana. Elia bwana mtumishi wa Bwana, wewe si ni mwenyekiti, nisovia aka, anisovia, nisovie na aka. Niende kwa Elia awe ananisaidia. Hivyo ndio Mungu waga anasema. Sasa wewe subiri, unataka usikie ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, nenda kwa Elia akakufundishe hesabu, utachelewa sana. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa divine idea, wazo la kiungu. Mungu anakuletea wazo tu. Na unalipata wakati gani? Wakati ambao maisha yako na moyo wako umeweka kwenye hali ya kuomba. Ile siku ambayo umefunga siku moja, ile siku ambayo umesema leo ngoja niombe, ile saa umemaliza kuomba umeenda kulala bado hujapata usingizi. Alafu unasikia Mungu anakuambia lakini kama ungeanza kuuza t-shirt pale chuoni ungepata hela. Alafu unasema ah bana, leo tu nikae bana nisome. Mshika mbili moja umponyoka. Pole. Asaidie sana Yesu Kristo. Asaidie sana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndio waga wanaambiwa. Amina. Hivyo ndio waga wanaambiwa. Lakini kuna kuambiwa kwingine kwa namna nyingine. Kwa hiyo utakapozidi kupanda level za kiroho ndio utakuwa unapata kuambiwa kwa namna nyingine na kuambiwa kwa namna nyingine. Kuna wakati watu wanaota ndoto, kuna wakati watu wanaona maono, kuna wakati watu wanasikia sauti, kuna wakati watu wanaona vitu vinatokea, kuna wakati watu wanakaa, Mungu anawakalisha chini, anawaandikisha, wanaandika maneno katika roho. Bwana asifiwe. Tunasikia kunaenda kwa lugha. Sasa kuna wakati ukipanda viwango vya kiroho, Mungu anataka kuandikisha kwa lugha, ukaandika. Unaweza kuandika ndio unaona pap. Unaanza kusoma ulichokuwa unaandika. Kumbe Mungu anasema nifanye hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo viwango huwa vinatofautiana. Hata kwa Musa na Haruni vilikuwa tofauti. Kitabu cha Hesabu kinasema hivi, wakiweko manabii kati yenu nitasema nao kwa ndoto, nitasema nao kwa maono, nitasema nao kwa mafumbo, wala sio waziwazi. Lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nikianza kusema naye nitasema naye waziwazi, wala si kwa mafumbo, wala si kwa maono. Tena mtumishi wangu Musa nikianza kuongea naye, yeye ataliona umbo langu. Maana Musa akianza kuongea na Mungu, Mungu anajifunua kwa Musa mpaka Musa analiona umbo la Mungu. Lakini Mungu alitoa sababu kwa nini Mungu anaongea na nani? Na Musa. Akasema hivi, ninaongea hivyo na Musa kwa sababu Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Haleluya. Kwa hiyo Musa alikuwa anasikia sauti ya Mungu, lakini Mungu alikuwa anakuja kusema naye, Musa, Musa, sikiliza mwana, nenda kafanye hivi, kafanye hivi. Musa alikuwa anamwambia Mungu, nataka tuko baharini, bahari ya Shamu, Nyuma kuna adui, Mungu anamwambia haya, una nini mkononi? Anaongea kwa sauti, nina fimbo, chukua fimbo piga. Bwana asifiwe. Lakini sasa kwenye hii early level, kwenye ile level ya mwanzo, kwenye ile level ya mwanzoni, unaanza kupata mawazo. Unanisikia? Unaanza kupata mawazo. Wazo lolote lile jema ambalo utalipata, rafiki, ninakusihi kwa huruma zake Mungu usilipuuzie. Bwana asifiwe. Wazo lolote jema utakalolipata usifanye nini? Usilipuuzie. Hiyo ni sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Mawazo yanatofautiana kwa watu kulingana na watu. Mimi mtumishi wa Mungu naweza nikaenda msibani, Mungu akaniambia hivi, sasa hapa hujaja kuzika, umekuja kufufua. Hello. Nimekwambia Mungu anasema na watu kulingana na mahali walipo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Unanielewa? Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuja kukuongelesha ndoa na bado unasoma. Unajua kuna wakati shetani naye anaongelesha watu. Ni Mungu aje kuongelesha ndoa na bado unaishi hostel. Umkalisha dada wa watu maskini unamdanganya. Unamwambia unajua dada, kwanza mimi kwetu pale mtoto wa kwanza wa kiume nimepitia maisha yote magumu ambayo unayajua. Sio unaelewa? Kumi hapa hivi naweza nikahaso nini, nikapambana nini, nikajipita, nikajimeki nini, nikatafuta. Alafu unajua ile bumu nalopata mimi hapa 600,000 hii. Hii hapa mwanangu mimi hapa naweza nikawa najimeki kidogo, nakula 300,000, 200,000 natunza, alafu nampiga baba yako, bado unawapiga wazazi nini? Vibanzi vile. Baba barabara tu limevunjika. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ukiona umeweza kupata mawazo ya ndoa na bado uko mwaka wa pili, hauna kitanda, hauna chumba, ada yenyewe ujilipii mwenyewe. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanawadanganya wazazi wao kwamba hawana mkopo wala hawana chochote kile, kwa baba analipa ada na serikali inalipa ada na mjomba analipa ada na shangazi analipa ada. Kama umo kwa jina la Yesu upone. Nasema upone. Nasema upone. Nasema upone. Haleluya. Unamkamua baba yako maziwa mpaka unataka umkamue damu. Unakuwa na ng'ombe unaikamua maziwa mpaka unataka uikamue damu. Unakuwa na baba ambaye akifika nyumbani wote mnakimbilia chumbani. Unajua baba shida gani? Baba hataki kuwaona. Maana akishaona anaona matumizi. Yaani wote mmekaa macho hivi kenge. Baba ele ada, baba baba hostel, baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza ya kufanikiwa, kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ya pili ni utakatifu. Mwambie jirani yako utakatifu. Haleluya. Mwambie utakatifu. Wacha nikwambie kwanza, kwenye masomo utakatifu unamata sana kwenye mafanikio ya masomo. Trust me. Lakini sasa watu wa dunia hawajui kusema utakatifu, wanaita nidhamu. Bwana asifiwe. Watu wa dunia hawajui kuita nini? Hawajui kuita utakatifu, wanauita nidhamu, discipline. Now listen. Holiness, utakatifu una nguvu kubwa kuliko nidhamu, kwa sababu nidhamu ni kisehemu kidogo ndani ya utakatifu. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Ajuaye kufanya hivi ni dhambi na asifanye kwake huyo. Nani anaelewa? Usiposoma kwa bidii na umekuja hapa kusoma na unajua kusoma, asante mtumishi, ni nini? Sio unanielewa? Unajua kwa nini? Kwa sababu katika kila jambo chini ya jua lina majira na nyakati zake. Uko hapa kusoma, ni bora usome. Alafu nisikie. Chochote ambacho Mungu atakupa nafasi ya kukifanya, ukifanye katika hali ya ubora. Chochote Mungu atakachokupa nafasi ya kukifanya, ukifanya katika hali ya nini? Ya ubora. Sasa nisikilize. Utakatifu, utakatifu. Kujitenga mbali na dhambi. Huu unaweza ukawa ni msalaba kwa vijana wengi, wakashindwa kuishi maisha matakatifu, wakasingizia ujana. Damu inachemka. Mwambie jirani yako, wanasema vunja mifupa, meno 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 yangalipo, vunja mifupa. Kwa hiyo kuna watu wamekuja kuvunja mifupa chuo, wamesahau chuo ni sehemu ya kusoma na sio sehemu ya kuvunja mifupa. Kwa hiyo watakapokuwa wanavunja mifupa watavunjika meno. Yesu atusaidie sana. Nasema Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo watakapokuwa wanavunja mifupa, tutarajie kuwaona wanavunjika meno, kwa sababu wameanza kuvunja mifupa wakati ambao sio wa kuvunja mifupa. Na nisikilize, hakuna dhambi isiyo kosti. Hakuna dhambi isiyo kosti. Dhambi yoyote inagharimu. Dhambi yote ile utakayoifanya itakugharimu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Hakuna dhambi yoyote ile ambayo haitakuzalia mauti. Kila dhambi imebeba mtoto, mtoto yule anaitwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakayozini ndio siku umekaribisha mauti. Mshike mkono jirani yako, mwambie, jirani yangu, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, epuka dhambi, epuka dhambi kwa usalama wa kesho yako. Jirani, epuka dhambi kwa usalama wa kesho yako. Na naomba unisikie. Haleluya. Dhambi hatuiombei. Mkumbushe jirani, mwambie jirani, dhambi haiombewi. Dhambi inakimbiwa. Ungekuwa hai ungempa Yesu makofi. Baba, hii roho ya kutamani tamani wavulana ambayo imenikalia tangu nije chuo na ikataa kwa jina la Yesu. Ukiikataa na yenyewe inakukataa, mnakatana, mnakutana bwenini, mnakutana campus, mnakutana discussion. Hallelujah. Oh Baba, tazama hilo ambayo imenivaa tangu nije CBE. Hakika Baba natamani kuiacha. We, dhambi haiombewi, dhambi inakimbiwa. Dhambi inakimbiwa rafiki, kwa sababu dhambi imebeba mauti. Dhambi ina mimba, hiyo mimba ya dhambi inaitwa mauti. Siku yoyote utakapotenda dhambi, umekaribisha mauti kwako. Umekaribisha mauti kwenye masomo, umekaribisha mauti kwenye future yako. Hakuna watu wakuu wenye future kubwa ambao wanaruhusiwa kutenda dhambi. Anayeruhusiwa kutenda dhambi ni yule tu asiyekuwa na kesho kubwa. Anayeruhusiwa kutenda dhambi ni yule tu asiyejua kilichomleta chuo. Anayeruhusiwa kutenda dhambi ni yule tu asiyejua ana kesho ya aina gani. Lakini yeyote mwenye kesho kubwa anajua kujitenga mbali na dhambi. Nasema anajua kujitenga mbali na dhambi. Nasema anajua kujitenga mbali na dhambi. Nasema anajua kujitenga mbali na dhambi. Haleluya. Muulize Samsoni alipokaribisha dhambi akaanza kuiombea. Unajua Delila, naomba uniache. Sio kwamba wewe ni mzuri sana katika Filisti yote. Ila tu ni kwamba mimi nimeruhusu tu tuwe marafiki. We. Haleluya. Unajua Delila, nisikie. Mimi huwezi kumaliza nguvu zangu kwa sababu mimi kwanza ni mnaziri wa Bwana. Samsoni mnaziri wa Mungu ambaye hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili tu, lakini alikuwa ni mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu alifanya mambo yake, Samsoni akazaliwa. Bwana asifiwe. Lakini alipoisogelea dhambi ikamnyonga. Ilichomzawadia dhambi ilimzawadia upofu na mauti. Upofu.
Jirani yako sawa, ng'ang'ania tu. Na unajua ubaya wa dhambi, ngoja nikwambie kwa nini unatakiwa uepuke dhambi. Njia ya kuingia kwenye dhambi inawezekana ikawa njia rahisi, lakini njia ya kutoka ikawa ngumu. Unajua kabisa yule mdada wa mwaka wa kwanza aliyekuja. Kuna watu, na mimi nilisoma, sawa? Kwa hiyo kuna watu wale bachelor wale wanakuta bachelor 2, bachelor 3 wanasubiria intake mpya. Ikiingia intake mpya certificate wanaanza kupita pita pale kama mwewe, wanapita kwenye mzoga. Vipi unajua wewe unaijua nini? Commerce wewe, unajua commerce wewe? Unajua commerce? Unajua entrepreneurship wewe? Mtoto wa watu wametoka Misungwi. Mtoto wa watu wametoka Maswa, Mwanuzi. Hii baba mimi sijui ma entrepreneurship. Aenda namwambia na rafiki yake, akamwambia kuna rafiki yangu nimempata anajua entrepreneurship, unaijua entrepreneurship. Mtoto wa watu wanatoka Kyerwa huko Kagera, Bojo bojo. Bangambira manya biki manya be entrepreneurship. Bwana asifiwe. Katoto kametoka Jaruoni huko Shirati Magamaga ndani ndani kule kwenye samaki Sato Sangara. Bwana asifiwe. Unaona kamefika tu chuo siku mbili tatu umeanza kabisa. Do you know entrepreneurship? Anakuambia maomela. Sinde manyi. Hallelujah. Kuna Wajaluo hapa. Wajaluo wachionade. Mabel bel. Bwana asifiwe. Kakuli aka watu kametoka kwao Tarime kama kuja kusoma. Ndio kamefika chuo baba kumekadaka. Na kenyewe kana shoga yake kule wametoka naye wote Tarime, alikuwa anasoma shule ya msingi Mapambano. Anamwambia the classmate. Classmate nimekutana na mkaka anajua hesabu classmate. Hesabu inashuka. Inashuka. Kanakuja ukafundishe, maskini kanajua ni mtu mwema, kumbe nyang'au. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nasema ikimbie dhambi. Haleluya. Na nisikilize sasa, kwa sababu niko na vijana. Ningekuwa na wamama ningewaambia dhambi ya kuchukua change za waume zao. Lakini kwa sababu niko na vijana, acha nikwambie kuhusu uzinzi. Usije ukalinganisha uzinzi na wizi. Trust me, uzinzi si wizi. Uzinzi ni uzinzi na wizi ni wizi. Kuna dhambi na kuna uzinzi. Wachawi tu wenyewe wanaogopa kuzini. Anaweza kazini akaenda kuita maruani akataa kuja, mapepo hayaji. Sasa wewe uzini, Roho Mtakatifu atakuja? Je, hamkujua kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu naye Bwana akaa ndani yenu? Bwana asifiwe. Yaani hekalu la Mungu. Hekalu unalipeleka Shinyanga Guest House. Hekalu la Mungu hilo. Unabeba kanisa kwenye bega. Alafu unafika pale lodge. Unaliingiza kanisa. Biblia inaku shame upon you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Dhambi ya uzinzi ina viwango vyake.
Yusufu alipokuwa na mke wa Potifa akamtongoza. Nimekwambia hivi, mtu atakayetenda dhambi ni mtu tu asiyejua kesho yake, mtu asiye na ndoto, mtu asiye na future. Wewe una future. Kutafuta mimba kwa nini wewe chuo? Bado una masomo. Somo lenyewe kuna semester iliyopita una kasapu kamoja, ujumlishe na mimba inakuwa supplementary ya pili. Haleluya. Haleluya. Afu msio mnashuhudia hizo shuhuda zenu nyie. Hujaolewa unakuja kanisani kasifeta, namshukuru Bwana, hakika Mungu amenibariki. Sasa mimi hapa nilipo ni mimi, lakini tuko wawili. Nina mtoto wa kiume tumboni mwangu. Wewe na tunakujua Jennifer hujaolewa. Yesu asaidie sana. Haleluya. Yusufu alikuwa na ndoto. Akawaambia ndugu zake, I have a dream. One day you shall bow upon me. Wakasema no, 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 you can't, we cannot bow on you. Hatuwezi kukusujudu. Hatuwezi kukuinamia wewe. Akaondoka, wakamtupa kwenye kisima, wakamuuza, kwa sababu mtu mwenye ndoto anakutana na vita. Wakati ameondoka Yusufu anajua ana ndoto. Kuna siku watu watainama mbele yake. Kuna siku atakuwa mkuu. Kuna siku atainuliwa. Kuna siku Bwana atamuinua. Ameenda kwenye nyumba ya Potifa akawa house girl, mwambie house boy, mwambie jirani yako house boy. Yusufu the house boy. Zebeki tatu. Bwana asifiwe. Akaingia kwenye nyumba ya Potifa, amepewa house boy, lakini ameambiwa hivi, mambo ya kuku zote yawe yanashughulikia, nguruwe, ng'ombe, bata, mbuzi, kufagia ndani, kudeki nyumba, kupanga vyombo, lakini asishughulike na mke wa nani? Na mke wa Potifa. Yusufu house boy anashughulika na mambo yote ya ndani, lakini mke wa Potifa ameambiwa asimguse. Siku moja mke wa Potifa akamtazama Yusufu akaona ni mzuri. Yusufu alipoingia ndani, nisikilize, ukiwa mtu wa Mungu kuna utukufu unakuwa ndani yako, kwa hiyo unakuwa mzuri. Wadada, haleluya. Haleluya wadada. Utakatifu utakuongezea urembo. Yule jamaa alivyokuambia wewe ni mrembo, ukiongeza utakatifu utakuwa mrembo, atashindwa kusoma. Trust me. Kwa hiyo anasemaje kwenye Petro? Anasema hivi, msihangaike kwenye kujipamba pamba sana. Hamjakatazwa, lakini msihangaike sana. Kwa sababu wamama wa zamani watakatifu walijipamba kwenye kutulia na utakatifu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sasa Yusufu kwa sababu ya utakatifu, kwa hiyo akaonekana, usimwambie jirani yako mzuri. Mke wa Potifa akasema, sasa leo Yusufu utalala nami. Lala nami Yusufu. Yusufu akasema siwezi lala na wewe. Utalala na mimi, siwezi lala na wewe. Ilipofika hatua ya Yusufu kwenda kulala na mke wa Potifa, alichokifanya Yusufu akafanya nini? Akamkimbia. Akaona bora aondoke nje akiwa hana kanzu. Akavua kanzu. Sasa sijui alibaki na bukta. Akavua kanzu. Akakimbia. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mjaribu akija wakati wowote kwenye namna, kwenye mambo ya dhambi, rafiki yangu ninakusihi kwa huruma zake Mungu, kimbia. Lakini hatujui labda na Yusufu naye alitulia tulia kidogo mpaka akaja kuvua kanzu. Kwa nini? Kabla hajakwambia mambo mengi, kimbia. Kimbia. Run away from sin. Run away from sin. Kabla hajakwambia unajua wewe Yusufu, kwanza wewe ni kijana mbaya, macho yako yamekaa kama wengine wanasoma Biblia wimbo ulio bora, wanaenda kuzungumza nao kwa wadada. U mweusi mpenzi wangu, lakini unao uzuri. Tazama macho yako yamekaa kama mzabibu wa Yerusalemu. Unamsikia mtumishi naye alishasoma kule kumbe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa Yusufu, usikae kusubiri mpaka uambiwe ulivyo mzuri, mpaka uambiwe ulivyo na umbo, mpaka uambiwe ulivyo na macho yamekaa kama goroli, Nataka uambiwe ambavyo Mungu alipokuwa anakuumba, alikuumba siku ya mapumziko. Alikuwa amekaa anaweka kwa udongo kamoja kamoja, anasema sasa niweke pua, anaweka. Anasema sasa niweke shavu, anaweka. Anasema sasa niweke kidevu, anaweka. Mpaka unaambiwa yote hayo. Umekaa tu unasubiri, lakini we mkaka, mimi nimeokoka. Wewe kimbia! Haleluya. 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 Dhambi inakimbiwa, dhambi haiombewi. Hii roho ya uzinzi unaikataa. Roho ya uzinzi unaikimbia kabla hujaikataa kwenye maisha yako, unaikimbia kwanza. Maandiko yanasema hivi, ukiona jicho linakukosesha, bora ung'oe jicho uende mbinguni una chongo, lakini umuone Bwana. Ukiona mguu unakukosesha, bora ukate mguu uende mbinguni kiwete, lakini umuone Bwana. Haleluya, haleluya. Haimaanishi uchukue panga ukate, lakini kama kuna mahali ambapo ukienda unajua utamkosea Mungu, usiende huko. Sasa kuna dhambi nyingine, wacha niwaambie, namalizia kwa kipengele. Nataka muendelee. Kuna dhambi zingine watu wame advance. Kwa sababu walokole, nisikilize nikwambie. Kwa sababu anajua wewe ni nani? USC, USCF, wewe ni Tafes, wewe ni Kasfeta. Wakikuona na dada Jennifer, utaharibu sifa ya fellowship. Kwa hiyo ili utunze sifa ya fellowship na sifa yako, inawezekana ulokole wa mchana. Mwambie jirani yako ulokole wa mchana. Mungu hajali maisha ya ulokole wa mchana, maisha ya ulokole wa hadharani. Mungu anajali sana maisha yako ya sirini. Yale maisha yako ya sirini, private life and secret life, Mungu ndio anajali nayo sana. Mungu anashughulika sana nayo maisha ya sirini na anajali sana nayo maisha ya sirini. Ana uhakika ukifanikiwa kuwa mtakatifu sirini, maana yake wewe ni mtakatifu kweli kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hadharani akija, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana, anapiga na magoti, mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mwenyekiti anajisikia kweli Bwana amenipa kondoo ambao wanajua sauti ya mchungaji wao. Haleluya. Kumbe kanaangalia pornography. Nakuta mkaka usiku wenzake wamesinzia. Mko hostel, mnaona shuka moja linakamwanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mko hostel, vitanda vitanda vitanda. Lakini ukipita sehemu unaona kuna mwanga. Ukiangalia kwenye ile chumba, mwanga haujafunuliwa. Huko ndani ya shuka. Kanaangalia pornography. Unaiua roho yako. Kuna wengine masturbation. Mimi si niko na vijana hapa, kwa nini siwaambie hii injili? Au mnakasirika? Haleluya. Wewe yuko na masturbation. Mwanaume, a man, a future father, yuko na masturbation, amekomaa, anatoa na jicho. Bwana asifiwe. Yaani ametumbua jicho, amekomaa kweli. Kuna siku utakuwa baba, utaenda kwa huyo mama. Na wakati tangu ujana wako mama wako alikuwa ni mkono wako. Mwambie kama una mwanaume pembeni yako, mwambie I feel sorry for you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mimi naamini kuna mtu Mungu anamponya hapa. Nasema mimi naamini kuna mtu Mungu hapa anamponya. Wewe ni mwanaume, don't misuse those palms.
Haleluya. Daktari hana aibu. Nimekwambia ni wakati nakuja hapa Mungu, nikamuuliza Mungu nikafundishe nini, Mungu akaniambia hivi, nimekutuma ukawe muhunzi. Kwa mimi hapa nitachonga chonga vile vyuma chakavu, nitatengeneza nondo zenye nguvu kusimamisha magorofa. Haleluya, haleluya. Never ever misuse those sperms in the mighty name of Jesus. I'm insisting you now. Wewe kila mdada ni mzuri. Kila mdada ameumbika. Kila mmoja, your problem haujui unachotaka. Nyie wadada, ngoja niwaambie. Hawa kaka shida yao hawajui wanacho. Ndio maana wewe alikwambia hivyo. Na yule wa Baktu alimwambia hivyo. Na yule wa BTCA alimwambia hivyo. Na yule anayesoma Human Resource mwaka wa kwanza alimwambia hivyo. Na wa kijijini kwao alimwambia hivyo. Wakati yuko form 4 alimwambiaga mmoja wao. Alipokuwa form 2 alipoanza kuchangamka changamka, kuna kamoja alikambiaga hivyo. Alipoenda form 5 kuna mdada alimwambiaga hivyo. Alipokuwa 5, alipokuwa tuisheni kuna mwingine alimwambiaga. Kwa hiyo wewe ni kama namba 16 hivi. Ni kama namba 17 hivi. Haleluya. Na wewe mkaka nisikilize. Wewe huoni shida. Wote uliowaambia wote wakakubali. Wakati wewe unaanza kuona lamba lamba lips. Shame upon you. Viingereza vinakuwa vingi. Unachanganya na American English. Yo, what's up nigga, you know what? Tangu uje CBE ulishaambia 7 na wote 7 walikubali. Huoni kama kuna shida? Yesu atusaidie sana. Kama kuna jirani yako anasinzia, muulize, wewe ni nani? Kabila lako ni lipi? Unatokea wapi? Unalalaje? Bwana asifiwe. Unajua hata Yona walishangaa. Watu wanahangaika. Meli inayumba, yeye anachapa usingizi. We mwamba kuna kitu. So bule, so bule. Kumbe jamaa limeshatoroka kazi ya Mungu huko limekimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwanangu, nakusihi kwa huruma za Mungu. Nakusihi kwa huruma za Mungu. Usizini. Usizini. Alafu usiseme uongo. Bwana asifiwe. Usiseme uongo. Acha tamaa. Haleluya. Acha tamaa. Nakusihi kwa huruma za Mungu. Unajua changamoto nyingine hii hapa. Unatoka kwenu, unakuja chuo, unaanza maisha mapya. Endelea na maisha yale yale uliyokuwa unaishi kwenu. Ukija hapa endelea kuishi maisha yale yale. Unajua kabisa kipato cha baba yako kikoje. Mpaka alime pamba ndo avune. Na baba yako pamba anaiita dhahabu nyeupe. Yaani uone baba yako ambavyo hana hela. Pamba anaiita nini? Dhahabu nyeupe. Mwanangu sasa nitakutumia kahela baba. Nimelima dhahabu nyeupe baba. Nitakutumia kahela ili apate hela mpaka mwaka uishe. Alime pamba, amke asubuhi, alime, amalize, apalilie, amalize, apalilie tena, amalize, apalilie tena. Pamba inapaliliwa nyie. Wangapi kwao wanalima pamba? Wote ni born in town, bora hata wewe umekubali kusema mapema. Wengine wanajifanya eti wote ni born in town, kwao ni Buzuruga Meko.
Haleluya. Bwana asifiwe. Alime, apalilie tena, alime, apalilie tena, alime, apalilie tena. Ndio avune, akauze pamba yenyewe hata iwe nzito, ndio akapime kilo. Mara waambie leo tumeshusha bei, kilo ni 700. Na wapeleka peleka. Akipata ile ndo aje akutumie. Alafu umekuja chuo, umekuja kubadilisha maisha. Ulivyokuwa unaishi kwenu ndio uishi ukiwa hapa chuo. Usije chuo kuanza maisha mapya. Anza maisha mapya pale Yesu atakapoonesha mambo mapya kwako. Anza maisha mapya siku Yesu atakapoleta mpenyo mpya kwako. Usianze maisha mapya leo. Wewe kwenu kabisa mama yako na baba yako wanajua, na dada zako na wadogo zako wanajua kwamba wewe huwa hauna allergy na ugali dagaa. Lakini tangu uje chuo you are allergic to dagaa. Unajua mimi nikila dagaa ulimi unawasha, ulimi unakuwa unawasha vile vimbamiba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unataka ule maini, ule chipsi. Wakaka wale wa miaka ya mbele wa kubless chips, mishkaki vinalipiwa. Hawana huruma hao. Utalipa. Haujaelewa? Kwa lugha nyingine, kiendacho kwa waganga kinarudi. Nani anapona hapa? Nani anapona kwa siri? Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu mwenye anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile aliimba imani anasema zambi na ua zambi, zambi na ua zambi, zambi na ua zambi, dhambi na ua dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu ni jambo la pili. Sasa kama kuna siku uliharibu utakatifu, unachotakiwa ukifanya, unatakiwa uwe na toba ya kweli. Toba, mwambie jirani yako toba ya kweli. Kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 11. Acha nikufundishe toba ya Daudi.
51.
Yes, mstari wa 11, mtumishi tusaidie kusoma hapo.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako
Rudia tena mtumishi wa Mungu. Anza upya hii.
usinitenge na uso wako,
Yes. Usinitenge na uso wako,
wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ishia hapo. Daudi alitenda dhambi. Unasikia? Dhambi inachosha. Unajua ilimchosha Daudi. Daudi, dhambi hubeba mimba. Ikibeba mimba inazaa kitu kinaitwa nini? Mauti. Sasa dhambi ya Daudi alianza hivi. Anapita pita, anazunguka zunguka, kwa sababu ukikosa kazi shetani atakupa kazi ya kufanya. Anapita anazunguka zunguka ghorofani, anaangalia angalia. Akamwona mke wa Potifa anaoga. Akasema, wow, my God, what a beautiful woman. Akashuka ghorofani, akaenda akapanga masuala ya vita. Akasema, sasa Uria, kesho vita utaenda, utakuwa mstari wa mbele pale, nimeukabidhi ili jeshi lote uliongoze. Alafu akaenda akalala na mke wa Uria, akazaa naye mtoto. Uria wakati yuko vitani, kwa sababu aliwekwa kwa mstari wa mbele, akauawa vitani. Kwa hiyo Daudi ana double sins, ameua na amezini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inasema nini? Baada ya mtoto kuzaliwa akaugua sana. Akaugua sana. Daudi akafanya nini? Daudi akafunga, akavua mavazi ya kifalme, akajipaka majivu, akalia. Kila siku ni maombolezo. Mtoto aliugua muda mrefu, kwa hiyo kila siku ni kilio kwa Daudi. Kila siku Daudi analia. Mpaka siku ambayo Mungu alimchukua mtoto akamuua. Siku ambayo alikufa mtoto Daudi ikabidi tu afurahi. Bwana asifiwe. Sasa Daudi pamoja na kutenda dhambi, ndio maana kuna Yesu na ndio maana kuna wokovu. Hakuna umuhimu wa injili kama hakuna toba. Mwambie jirani yako, hakuna umuhimu wa injili kama hakuna toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yote ambayo nimekuambia hapa, kama sitakufundisha toba, maana yake nimekufunga. Sasa nakufungua kwa jina la Yesu. Nakufungua kutoka kwenye uzinzi kwa jina la Yesu. Nakufungua kwenye tamaa kwa jina la Yesu. Nakufungua kwenye uongo kwa jina la Yesu. Nakufungua kwenye masturbation kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye pornography kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye kutazama visivyofaa kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa kuambia hivi, kabla huu usiku haujaisha, mwambie Bwana asikutenge na uso wake, na Roho wake Mtakatifu asikuondolee. Hata kama umemtenda dhambi, lakini Roho Mtakatifu asikuondolee. Roho Mtakatifu asikuondolee. Angalau baki na Roho wa Mungu. Angalau asikutenge na uso wake, ili unapopata nafasi ya kutubu akusikie. Ili unapopata nafasi ya toba aisikie sauti yako, ayafute makosa yako. Haleluya. Haleluya. Naona kama ameanza kuchoka. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Yesu asaidie sana. Yesu asaidie sana. Jambo la tatu. Sacrificial life. Andika. Sacrificial life. Maisha ya dhabihu. Maisha ya dhabihu. Yeyote aliyefanikiwa, yeyote atakayefanikiwa, na yeyote mwenye mpango wa kufanikiwa asiyapuuzie maisha ya dhabihu. Nasema asiyapuuzie maisha ya dhabihu. Warumi anasema basi toeni miili yenu kwa dhabihu safi takatifu mbele za Mungu, ndio ibada yenye nini? Yenye maana. Sawa. Dhabihu, sacrifice. Wangapi wanapenda mafanikio? Asante, ndio nyoosha nimewakalili. Wangapi wanapenda umaskini? Wangapi wanapenda mafanikio kwa siri? Wangapi wanapenda mafanikio waziwazi? Wangapi wanapenda mafanikio kwa siri? Kuna jamaa mmoja mwamba, ikiwa na maana yake hajakaa huku. Haleluya. Na nikiwa naangalia mbele maana yake hayuko mbele. Yeye anasema anapenda mafanikio ya siri siri. Yaani Mungu akimbariki asiyazagaze. Mwambie jirani yako asiyazagaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa sikiliza. Alikuwepo Abraham. Alikuwa mtu wa Mungu. Alikuwepo Abraham. Alikuwa mtu wa Mungu. Akafanikiwa sana na akamuona Mungu. Number 2. Alikuwepo Lazaro. Alikuwa mtu wa Mungu. Alikuwa maskini sana na akamuona Mungu. You choose. Mshike jirani yako mwambie you choose. Either Abrahamic gospel or Lazarus gospel. You choose either Abrahamic gospel or Lazarus gospel. Kwa hiyo unachagua ni kuhubirie injili gani? Injili ya Abraham au injili ya Lazaro? Lazaro alikuwa maskini. Alikuwa ameketi nje ya lango la tajiri, anakula makombo ya meza ya tajiri.
Haleluya. Maana yake tuseme alikuwa chawa wa tajiri. Ili yale mpaka tajiri yale amalize. Na msifu sifu sana tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Lazaro akaishi maisha ya umaskini. Akafa, akaenda mbinguni. Kwa hiyo umaskini wako hautakuzuia kwenda mbinguni. Alikuwepo Abraham, akaishi maisha ya utele na utoshelevu, naye akafa, akaenda mbinguni. Na Biblia inanifurahisha, aliyekuwa duniani tajiri alipoenda mbinguni akampa Lazaro lifti kule mbinguni. Lazaro akawa anaomba lifti mpaka Biblia yako mpaka mbinguni. Akakaa kwenye kifua cha nani? Cha Abraham, cha Ibrahim. Kwa hiyo kule mbinguni Lazaro amekumbatiwa na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kifua cha Ibrahim. Lakini wote walimuona Mungu. Kwa hiyo unachagua sasa njia ya kufanikiwa kwenye masuala ya uchumi na financial. Sasa nisikilize, kuna mtu yuko hapa anasema mimi bado mdogo. Pole, mwambie nako pole. Unajua mimi mdogo, kwanza mimi mtoto wa 2000, 2002, 2003. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu waliinuliwa kuwa wafalme wakiwa na miaka 17. Acha ujinga wewe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, unaimba vizuri. Tunatarajia ukitoka hapa ukienda kule mtaani, wewe ni mwenyeji wapi? Geita. Geita Nyankumbu. Wapi? Geita mjini. Wewe mwamba born in town, Geita pale town ukifika piga simu moja. Sawa? Tunatarajia tukikukuta Geita, Yesu awe amekubariki. Utupunguzie foleni kwenye zile kazi za TRA. Hamjasikia TRA juzi wametoa nafasi za ajira? Nafasi 1000 mia ngapi? 500. Walioomba 151,000 sio na tatu. Kati ya 1500. Lakini tukitengeneza watu ambao wataondoka na imani ya Abraham, wakaenda wakabarikiwa kwenye livestock, wakabarikiwa kwenye livestock, wakabarikiwa kwenye maduka, wakabarikiwa na vitu, Mungu akubariki. Wakabarikiwa. Tukiwa na watu wenye imani ya Abrahamu wakaenda wakabarikiwa sana huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda kutengeneza ajira zingine. Wasiende kugombania ajira, waende wakatengeneze ajira zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize. Kama Mungu amekuonesha na Mungu amekupa maono ya kufanyia kazi ulichokisomea, Mungu ainuliwe. Na yeye aliyekupa maono hayo atakupa hiyo kazi unayotaka. Ila mimi hakunipa hayo maono. Haleluya. Kwa hiyo sikuwahi kutafuta, yani sitaenda kuapply kazi. Kwa nini? Hajanipa hayo maono. Lakini alinipa kazi. Bwana asifiwe. Ya kupata hela. Tena alinipa kazi nikiwa chuo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unayefikiria utaanza kushika hela ukimaliza chuo, pole. Nataka nikufundishe imani ya Abraham. Uanze kumiliki hata sasa. Uanze kumiliki hata sasa. Kwa jina la Yesu, uanze kumiliki hata sasa. Unasikia? Hakunaga kusubiri. Akikupa nafasi leo, anza kumiliki leo kwa jina la Yesu. Lakini ambao wanakubali kumiliki ni wale ambao wamekubali kubeba imani za kina Ibrahim za kumiliki. Asaidie sana Yesu. Haleluya. Abraham, nitakubariki. Mungu anamwambia hivi Abraham, sikiliza hii Mungu anayomwambia Abraham, alafu ikufungue ufahamu na wewe kwa jina la Yesu.
Mungu anamwambia hivi Abrahamu, mimi ni Mungu niliyekutoa kwenye Uru la Wakaldayo, nikupe nchi hii ili upate kuimiliki. Abraham akamuuliza Mungu, Mungu, nipateje kujua kwamba nitaimiliki? Mungu akamjibu Abraham, unitolee ndama, unitolee njiwa, unitolee hua, unitolee mwana-kondoo wa miaka 3, unitolee mwana-mbuzi wa miaka 3. Mungu akumjibu hivi Abraham. Sasa Mungu, hivi umenisikia vizuri nilichokisema? Mungu alimwambia Abraham, mimi ni Mungu niliyekutoa katika Uru la Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uimiliki. Unanisikia? Mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu Geita mjini. Mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu Karago Nshamba. Mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu Tarime. Mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu Mwandoya. Mimi ni Mungu niliyekutoa kwenu Malampaka Mwanuzi. Nikupe nchi hii ili uimiliki. Abrahamu akamuuliza Mungu, nipateje kujua kama nitamiliki nchi? Nipateje kujua kama nitarithi nchi? Mungu akamwambia Abrahamu amtolee sadaka. Mungu akaanza kumpa Abrahamu sasa cha kufanya, nenda kwenye hii nchi, nenda ukajipendekeze kwa wale ambao wana mashamba, wakuuzie mashamba. Nenda. Mungu alimwambia Abrahamu, nitolee. Mimi sio mchungaji wako. Namaanisha wewe usali kwangu, si ndio? Haleluya. Sawa. Haleluya backbencher. Mungu akubariki kiongozi wa ibada, Yesu akutunze na kuinua. Hiyo baraka iende na kwa majirani zako wa mkono kushoto na kulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unasikia? Sikwambii hivi ili uje kanisani utoe sadaka. Na kwa ajili ya ustawi wako. Mtumishi wa Mungu. Yesu akutunze. Sikwambii hii ili ulete sadaka. Nakwambia hii ili ubadilishe maisha yako. Afadhali. Huku wadada ni wachache. Huku na dunia wanaume. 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 Mmegoma. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Siwaambii hii ili mje kanisani mtoe sadaka. Nawaambia hii kwa ajili ya ustawi wa maisha yenu. Mungu alimpelekaga Abraham kwenye nchi ya urithi. Abraham alipofika kwenye hiyo nchi, kama Mungu alivyokutoa kwenda akakuleta CBE, akakuleta Mwanza. Abraham alipofika kwenye hiyo nchi, Abraham akashindwa kujua atafanya nini ili alisi hiyo nchi aliyopewa. Kweli Kanani ni pazuri, kuna mashamba, kuna asali, kuna maziwa, lakini Kanani kuna watu, kuna wenyeji wa mji. Kuna watu waliopo Kanani ambao hapo ni nyumbani kwao. Na nisikie vizuri. Kuna Wayebusi, kuna Waamori, kuna Wakanani. Hapo ni kwao. Wana viwanja vyao, wana mashamba yao, wana majumba yao, wana biashara zao, wana mifugo yao. Kama Mungu alivyokutoa kwenu amekuleta Mwanza. Kuna watu wengi Mwanza wana biashara, wana mifugo. Inawezekana unataka kuanza biashara ya nguo, lakini kuna watu walishaanza biashara ya nguo tangu hatujazaliwa, au sio? Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu aliyekuleta hapa amekuleta ili ufanye nini? Ili urithi. Swali la kujiuliza, unatakiwa ujiulize swali kama alilojiuliza Abraham. Nitalisije hii nchi? Nitalithije hizi baraka? Nitapataje haya mavuno? Nitapataje haya mafanikio? Mungu alimjibu Abrahamu hivi, unitolee ndama, unitolee kondoo, unitolee mbuzi, unitolee hua na njiwa. Mungu alimwomba Abrahamu sadaka ngapi? 5. Kwa swali hili moja, nitajuaje kama utanibariki? Mungu akamwomba Abraham sadaka. Kwa hiyo kama rafiki yangu hautoi, maana yake ni kwamba umeamua kuishi maisha ya kutobarikiwa. Kama haumtolei Mungu, maana yake umeamua kuishi maisha ya kutokubarikiwa. Sasa kuanzia leo nikusaidie. Wangapi wako tayari tusaidiane hapa?
Kuanzia leo ukienda kanisani usitoe sadaka kama unatoa michango. Sadaka yako ithaminishe kuliko wengine. Unavyoona wengine wanazipeleka sadaka ziko hivi waziwazi. Anza kumheshimu Mungu kwa kidogo ambacho anakupa. Bahasha inauzwa shilingi mia ngapi? 100. Nunua bahasha ya 100. Weka sadaka yako. Very serious. Alafu kabla hata hujaenda kuiweka madhabahuni ikaombewe, iombee wewe, mwambie Mungu, kama Abrahamu ambavyo alirithi nchi kwa matoleo, ninakupa hii na mimi unibariki. Uitoe serious, usitoe sadaka kama unamsaidia mchungaji wala kama unaisaidia madhabahu. Hauwezi kuisaidia madhabahu. Madhabahu ulizaliwa ukaikuta. Mungu ulizaliwa ukamkuta. Hatuisaidii madhabahu. Tunatafuta madhabahu itusaidie. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Weka sadaka yako kwenye bahasha, alafu itoe madhabahuni. Huku unanuia moyoni kwamba Mungu, nataka kupitia sadaka hii unisaidie hili. Weka kuwa na jambo specific ambalo unataka Mungu akusaidie kwa sadaka yako. Hatutoi holela holela. Wanaotoa toa holela holela ni wachanga rohoni. Yesu asaidie sana. Maisha ya kutoa ndio maisha ya mafanikio. Na siku utakapopuuzia sadaka, amina. Ngoja niongee na hao wa mbele sasa. Wa mbele shuleni wanakuwa wanajifanya ndio wana akili. Haleluya, wa mbele. Wa nyuma tumeelewana? Siku utakayopuuzia sadaka, hiyo siku umepuuzia kesho yako. Siku utakayopuuzia matoleo, hiyo siku umeipuuzia kesho yako. Nimekaa ili unielewe kwa sababu this is very sensitive. This is very sensitive. Ukipuuzia utoaji, umepuuzia mafanikio. Abraham, angalia alivyopuuzia utoaji. Mungu alipomwambia mtolee hizo sadaka, Abrahamu akatoa hizo sadaka akazichinja. Ilikuwa inatakiwa iteketezwe kwa moto. Akaiweka juu ya madhabahu. Alafu Abraham akasinzia usingizi. Tai akaja akamuibia sadaka. Mungu akamwambia hivi, kwa kosa hili uzao wako utakaa utumwani miaka 400. Sasa jiulize, Abrahamu alipuuzia sadaka tu, uzao wake akaambiwa utakaa utumwani miaka 400. Kwa hiyo wale wana wa Israeli kule Misri utumwani ilikuwa ni sababu ya baba yao Abrahamu kukosea kwenye upande wa matoleo na upande wa vitu vya Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu musicians, siku ukikosea kwenye kumpa Mungu vya kwake, haleluya. Na bahati nzuri wanamuziki waga mtoagi, ila sio nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamuziki wa kanisani kwangu kule na makanisa mengine, wakati wa matoleo huwa wako busy sana na tutorials. Unajua kuna kodi mpya na notes mpya kila siku zinatoka, hiyo wanakuwa wanafanya tutorial. Bwana asifiwe. Siku ukipunguza, siku ukipuuzia, usije mtumishi wa Mungu namaliza. Siku ukipuuzia, siku ukipunguza, ukapuuzia kutoa, umepuuzia kufanikiwa. Umetafuta kwenda utumwani kama wana wa Israeli. Hizo ni njia kubwa tatu, japo zipo nyingi za kufanikiwa. Nitakiwa kumaliza hii ibada saa 7 kamili, na ndio imefika saa 7 kamili. Wangapi wako tayari kubadili maisha yao? Soma juu kwa miguu yako. Mungu anaweza akakubariki na chochote wakati wowote majira yoyote. Unaweza ukabarikiwa na vitu at your age and at this time. Mafanikio hayaangaliagi muda wala majira. Yanakuja wakati wowote kwa watu walioyatarget vizuri.
Now in the mighty name of Jesus. Kama uko hapa na moyoni mwako unasema unatamani kuishi maisha matakatifu, labda umejaribu sana lakini imeshindikana muda mrefu. Umetamani sana kuacha baadhi ya tabia, lakini hizo tabia ni kama zimekung'ang'ania. Kuna vitu unatamani kuacha lakini unashindwa. Kuna huyo mdada au mkaka ulianza naye mahusiano na akakwambia ili mahusiano yenu yadumu mpaka mfanye zinaa. Na sasa umejikuta unampenda sana na huwezi kumwacha. Ukitaka kumwacha unajiuliza, nimwache amenikosea nini? Unasubiri mpaka kukosea ndio muache. Na yeye anajitahidi asikukosee. Kwa hiyo umeishi kwenye maisha ya zinaa. Mwingine ni dhambi labda tu ni ya uongo inakusumbua. Lakini asemaye hana dhambi amfanya Mungu kuwa muongo, sababu watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Inawezekana umeshindwa kutimiza wajibu wako, ni dhambi. Hausomi, umekuja chuo kusoma, hausomi, ni dhambi. Inawezekana kuna nyakati ambazo umeunderestimate vitu vya Mungu. Kama Abrahamu akasinzia muda wa kumpa Mungu sadaka. Mungu akapeleka uzao wake utumwani miaka 400. Kama unatamani kumwambia Yesu, nataka nianze upya na wewe leo usiku huu, pale ulipoweka mikono yako juu. Na kama unatamani kutengeneza na Mungu, pale ulipoweka mikono yako juu. Na kama unafikiria tu moyoni mwako unajihisi uko salama, lakini unatamani tu Yesu angalau aingie moyoni mwako akupe faraja na furaha ya wokovu, weka mikono yako juu. Maandiko yanasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Biblia inasema utupeni kando huo mzigo na hiyo dhambi inayowazinga kwa upesi. Inawezekana kuna dhambi inakuzinga kwa upesi, labda ni hasira. You can't control anger. Hauwezi control hasira yako. Hasira ikija unaitumia. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo nimeokoka na nimesamehewa. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani. Kuanzia leo utakatifu ni fungu langu. Kuanzia leo utakatifu yatakuwa maisha yangu. Kuanzia leo nitatunza utakatifu. Kuanzia leo maisha ya dhabihu yatakuwa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka. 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 Nimeokoka na nimesamehewa. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani. Nimekupokea. Ingia ndani yangu. Weka makao tena. Weka makazi ya kudumu moyoni mwangu. Namkataa shetani na kazi zake zote na ila zake zote na mipango yake yote. Ndani yangu nitakubeba Kristo. Moyoni mwangu nitaliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema kila roho ndani yangu isiyo yako iondoke na ikataa. Out! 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 Dhambi! Out! Uvivu! Out! Kila roho ya zinaa! Out! Masturbation! Out! Pornography! Out! Madhabahu za giza! Out! Madhabahu za kipepo! Out! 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 In the Jesus.
Uwe nami.
Ingia mbele za Mungu masaa haya, inua sauti yako.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako.
Bwana anasema anafanya nguvu ya ukombozi inatapakaa hapa kwa jina la Yesu. Masanda rabokori ya basika yabo. Nguvu ya ukombozi. Power of salvation. Nguvu ya ukombozi.
Ombi langu
Nguvu ya ukombozi.
peke yangu sitaweza, uwepo wako
Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Rapate pokori amande sikataya.
uwe nami.
Roho Mtakatifu aliondoka kwa siku nyingi, siku ya leo ni nafasi yako.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo
Nena kwa lugha. Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Kwa jina langu watakemea pepo, watanena kwa lugha mpya. Rabadepo sayande kerebo sanda kata. Rakatosia barabo sinderebo koria. Rikakaka bababa sata.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako
Ayamande poskarabo sandara. Eskadaba yande poskarabosa. Nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka. Bwana ananiambia nguvu inashuka. Kuna mtu anakaliwa na nguvu hapa. Kuna mtu anakaliwa na nguvu. Oh, kuna uvuvio.
Ombi
Oh, kuna uvuvio.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako
Oh, kuna uvuvio. Oh, kuna uamsho. Oh, kuna uamsho. Revival is now. Revival is here. Revival is here. Revival is here.
langu Bwana,
In the name of Jesus.
peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ninatuma nguvu mpaka kwenye huo ukuta.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Ninatuma nguvu mpaka kwenye hapo ulipoketi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hivyo viwango vipya. Hivyo viwango vipya vya wokovu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kila roho inakamatwa sasa. Kila kazi ya giza inakamatwa sasa. Dhambi na makosa inakamatwa sasa. Mikataba ya mwovu inakamatwa sasa. Mikataba yote inakamatwa sasa. Uliyeketi simama. Uliyeketi simama. Tuna dakika mbili tu.
Amani yako Bwana
Uliyeketi simama. Uliyeketi simama. Uliyeketi simama.
iwe nami,
Wewe uliyeketi simama. Rabadebokoria.
uwepo wako Bwana
Iskadaboyada. Oskadaborika. Eyamandarara.
iwe nami,
Sikataboyede. Oyanda kasete. Eparabosa.
faraja yako Bwana
Ra. Ah. Ah. Tai zinainuka. Watu wenye nguvu wanainuka.
hekima yako Bwana iwe nami, uwepo wako Bwana
Watu waliojaa moto wa ajabu waokozi wanainuka. Tanzania inavuna waokozi usiku wa leo. Rabadaborabada. Rabadabadabada.
uwe
Rabadabadabada. Rabadabadabada.
uwepo wako Bwana
Rabadabadabada. Rakarabadaba. Rakarabadaba.
uwe nami.
Rakarabadaba. Rakarabada.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako
Yebosa. Hakuna roho isiyo ya Bwana itabaki ndani yako. Out. Kila roho ya giza. Wengine wako hapa, kuna dhambi inawazinga kwa upesi. Kuna mambo wanatamani kuyaacha, wameshindwa siku nyingi.
sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na
In the name of Jesus. Hivyo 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 hivyo. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Rabokoriaba, rakakakaka, reposoka, rayabada, rayaboda, rakadaba, rekerebo, rekerebo, rekerebos, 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 rakadabaraba.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ndio.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Rabadabadaba. Eskadabosa. Ramayende boprakatosa. That's good, that's good, that's good. Kwa jina la Yesu, weka bidii. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
uwe
Irabosa naka. Inuka juu kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Nguvu ya Bwana ikukalie. Nguvu ya Yesu ikukalie. Moto wa Yesu ukukalie. Neema ikukalie.
Uwepo wako Bwana,
Uwezo ukukalie. Moto ukukalie. Nguvu ikukalie.
uwepo wako Bwana,
Power!
Ombi
uwepo wako Bwana,
Power everywhere. Power everywhere. Power everywhere.
uwepo, uwepo,
Power everywhere. Power everywhere.
uwe amani yako Bwana,
Rise.
Ombi langu
Bwana wangu,
peke yangu
sitaweza.
Hiyo roho iliyokukamata miaka mingi na kuachia usiku wa leo.
Uwepo wako uwe, sema amani yako Bwana, amani yako iwe nami.
Hiyo roho iliyokukamata siku nyingi na kuachia, hautaanguka tena, hautafeli tena, hautashindwa tena, hautaanguka tena, hautashindwa tena.
Oh, uwepo wako Bwana,
Nguvu mpya inaingia ndani yako.
Uwepo wako
uwe
uwe na
faraja yako Bwana
Come on, come on, come on, come on.
faraja yako Bwana
iwe,
iwe na
Come on.
sema uwepo wako Bwana,
Come on. Come on.
uwepo
oh, uwe
uwe na
faraja yako Bwana
faraja yako Bwana
iwe nami.
Tanzania, Tanzania inapata waokozi.
Ombi langu Bwana, peke
Mashanda na Bokoria.
peke yangu sitaweza,
yangu uwepo wako
Mashanda na Bokoria.
Bwana
uwe nami.
uwe na
Sema ombi langu
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
peke yangu siwezi, uwepo nitembeapo,
uwe na
sema uwepo wako Bwana,
Inua sauti yako uombe, inua sauti yako uombe.
uwepo wako Bwana
Inua sauti yako uombe.
hayayaya,
uwe na
pale nisemapo mimi
uwepo wako Bwana
uwe na
uwe na
niwapo peke yangu
uwepo wako Bwana
uwe
uwe
Katika jina la Yesu.
yeah.
uwepo wako Bwana
Yeah.
uwe na.
Sema, ee Bwana Yesu, ninapokea nguvu, nina face masomo, ninapokea nguvu.
Bwana Yesu, napokea nguvu, napokea nguvu,
Hakuna mlima, hakuna dhambi itakayonishinda, hakuna masomo yatakayonishinda, hakuna nguvu ya giza itakayonikamata. Katika jina la Yesu ninainuka, ninaangaza, ninang'ara, ninaonekana.
naangaza,
Nyota ya Abrahamu ingie ndani yangu, ingie ndani yangu kwa jina la Yesu.
ingie ndani yangu.
Ninakataa kila kazi ya giza, mikataba yote, mipango ya mwovu ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu, na radi ya moto wa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukombozi. Ninakubariki na kukutukuza. Mpe Yesu makofi ya amina.
Oh Bwana,